Eh?
Farasi, kweli nimeamini kile kijiti hakina masiara hata kidogo.
Kwa nini umekigusa?
Yaani huwezi kuamini Farasi, nimejaribu kukishika kidogo tu kimeniunguza vibaya mno. Na kilichonisaidia sikuwa katika umbo langu, nilikuwa kwenye umbo la kile kimdoli. Laiti kama ningekuwa katika umbo langu, saizi tungekuwa tunaongelea mengine hapa Farasi.
Mbona unakuwa hauko makini? Kwa nini hauko makini? Nilishakwambia kijiji cha mbaazi ni hatari sana kwetu, lakini bado hutaki kunisikiliza. Batuli, leo kimekuongoza. Je, kingekuua kabisa? Kuwa makini, kuwa serious Batuli. Na kingine Batuli, wamemtengeneza jini wao.
Jini?
Jini wao.
Binadamu anapata pia akili na uwezo wa kutengeneza jini Farasi.
Binadamu ana uwezo mkubwa sana, na jini wao ni jini kunguru. Hivyo basi, binadamu amenyimwa utashi, yaani amenyimwa uwezo wa kufikiri. Laiti angekuwa na utashi na uwezo wake wa kutenda, basi majini tungekuwa sehemu pabaya sana.
Sasa Farasi, ni njia gani ambayo tutaitumia itakayoweza kusaidia kudhibiti hao kunguru?
Lakini usiwe na hofu, usiogope, maana kunguru ni kiumbe dhaifu kuliko unavyofikiria. Kuna vitu ambavyo kunguru hupendelea sana, na hivyo ukimpatia anaweza akawa wa kwako, akawasahau kabisa binadamu. Kunguru anapendelea sana mizoga. Kama tutampa vizuri mizoga kunguru, basi atakuwa wa kwetu, hata wasikiliza tena binadamu. Kwa hiyo ukikutana naye, jaribu kumpa mzoga wa aina yoyote. Sijui tumeelewana Batuli?
Sawa Farasi, nimekuelewa.
Kumbuka, hivi sasa tuna mahadui hawa wawili. Tuna hadui kijiti cha mbaazi, tuna hadui kunguru. Hadui watatu ni wale wenyewe wawili ambao hawana shida, hawana chochote cha kutufanya.
Farasi, ina ulazimu wa kuongeza nguvu na akili ili kuwadhibiti hawa viumbe, sababu siku zinavyozidi kwenda maadui ndio yanazidi kuongezeka.
Usiogope na kunguru, ila tambua umetengeneza kunguru 7. Kunguru hao tukiweza kumdhibiti mmoja, hatakuja mwingine mpaka watimie 7. Tutakabiliana nao wote bila kujali.
Shoga yangu.
Karibu udugu.
Kwanza shoga, nipe pole.
Pole.
Shoga yangu, nipe pole tena.
Pole, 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 pole na pole tena.
Asante. Shoga yangu, nataka nikwambie kitu. Kwanza una kifua? Sawa. Shoga, ninachotaka nikwambie, mwenzio alinikuta. Bichekeni na mzee Barongo sio watu wazuri. Oh.
Mzee Barongo na Bichekeni sio wazuri kwa mada ipi? Kwa mada ya pesa unazogea mtaani au kuna mada nyingine?
Shoga yangu, zile hela sio hela. Sasa ndo nataka nikupe sasa. Zile hela shoga sio hela. Zile ni pesa za majini.
We.
Majini? Majini unajua wewe? Endelea kuongea.
Unahisi ulivyomleta kunguru atatutishia? Au unahisi ana uwezo wa kututoa kwenye maisha yako?
Wala sio nia yangu. Mimi sikumleta kunguru kwa ajili ya kuwatishieni wala kuwaondoeni kwenye maisha yangu. Nimemleta kunguru ili asaidie kuleta utajiri kwangu. Na mimi sitaki utajiri wa masharti kama vile ya kwenu. Kunguru atakuwa anafanya kazi vile ninavyomwelekeza, atafanya kile ninachokitaka.
Balongo, kitu usichokijua ni kwamba huyo kunguru kwetu ni kiumbe mdogo sana, na unajisumbua, unapoteza muda wako bure. Ni sawa na kutia bahari chumvi. Sijui unanielewa?
Wala wewe usijidanganye. Ah, kumbe unaniogopa eh? Ah, kumbe upo eh? Afadhali sana. Napenda namna hiyo. Kila nitakapokuwepo na wewe uwepo, ili uhakikishe kwamba sisumbulii tena na majini wala majini farasi au majini mauji. Asante sana.
Wewe naye vipi asubuhi asubuhi kwenye vijumba vya watu? Na ile migauni mieusi kaa kinyamkela bomoa wa kibanda. Maana tena hampumui kwenu tena. Kwa sababu Bichekeni ana hela, kila mkizunguka tu mnakuja kubinua. Ndio maana sasa hivi kwa yangu sitembee nao naleka ndani. Kwa sababu hiyo hiyo siku mwingine akajifanyia cha wako cha wako, kumbe anakuja kunibia fuko langu la hela. Ana wewe kimekuleta nini?
Bichekeni, kwa nini unamsaidia mzee Barongo?
Unasemaje?
Na tulishakupa onyo kuhusu mzee Barongo.
Wewe umechanganyikiwa, umeongea na mimi lini nisimsaidie Mzee Barongo?
Hii ni amri na sio ombi. Acha kuingia kwenye mfumo ambao kuhusu.
Kumbe wewe ndio yule mtoto alikuja siku ile. Kwa hiyo sasa wewe mchawi au wewe jini?
Bichekeni, mchuma janga ula na ndugu zake. Sasa sisi tutakula na wewe sahani moja.
Afadhali umekuja jini kunguru. Kumbe mnamuogopa eh? Sasa kama jini miuji, tibu meno nitakusana, nitakusongea ugali, nitakufanya bui, bwana weka kwenye sahani watu wakule ugali. Jini kunguru, fanya kazi yako, mimi ndo nakuamuru. Zidisha ulinzi. Yaani wewe ukikutana nao kokote, yaani wewe anza kudosoa macho, fuata dosoa pua, dosoa na masikio, na ikiwezekana dosoa kwenye utosi, ruka nao. Yaani wewe mamlaka ya kwako. Afadhali umekuja. Mimi niko ndani.
Bichekeni, mimi nimekuja bwana.
Ndio.
Kuna jambo kidogo la muhimu nataka tuzungumze.
Mimi nakusikiliza.
Unajua mimi na wewe sasa hivi ni watu tumeshakuwa na pesa za kutosha. Kwa hiyo ningependa mimi na wewe hata utajiri wetu tuunganishe, mambo mengine yote tuwe pamoja.
Mimi bwana, swala la kuchanganya hela na wewe sitaki. Wewe umenikimbiza siku zile, mimi mtaa mzima watu wamejua kama nina hela. Leo tena nikachanganya tena hela na wewe. Aka, kila mtu ashike za kwake.
Unajua mimi ningependa kwamba wewe na mimi tukiwa pamoja na shughuli zetu ni moja, hela zetu tukizichanganya pamoja zitakuwa nyingi na utajiri utakuwa mkubwa. Si umenielewa hapo?
Yaani tuje kukaa nyumba moja pale. Maana kwa vile jumba lako kubwa kila mtu anakuja kumfuga pale pale.
Wewe unataka kabisa kuchanganya?
Vipi tena ndugu yangu?
Shajua huyu huwa ana hisia.
Au kasikia labda kuna kitu ambacho utakiongea kieleweke kakijua.
Hapana.
Inawezekana kuna kitu kibaya ameshakiona. Sasa turudi kwenye mada. Bichekeni. Yaani hivi vyote nahangaika natafuta mchumba. Sasa hivi unijanielewa nini sasa?
Kwa hiyo mchumba yenyewe ndio mimi.
Wewe unaonaje?
Au nikusaidie kutafuta mchumba? Maana wanawake wako wengi sasa hivi, barua chai ndio ugali tu umeoa. Akiangalia akiingia mjumba yule, akiingia ndani akiasubuhi kapika chai maziwa kanywa, atakuondoka aondoke. Mimi nitakusaidia wachumba, wanawake wengi hali ngumu sasa hivi. Ukimwambia mtu unataka kuishi naye tu mama moja anakuja.
Sasa kwa hiyo wewe unasemaje? Maana mimi nikuona wewe nikaona ndio mzee mwenzangu, tunafahamiana, ungenifaa.
Umenilenga mimi tena? Kwani mimi nishakwambia tangu kipindi kile kule shule nikwambia mimi sina hisia na wewe. Alafu nishakusahau hata ladha yako. Yaani hapa nikikaa na kuwa nimekaa kama mtu na rafiki yake au na kaka yake, hata ile kusisimka mwili sisimka. Yaani kuona kama niko na mzee Balongo zamani. Kwa hiyo mimi nikuondolee, nitakupa shida kwa sababu mimi sina upendo na wewe. Ila nakupenda tu kama rafiki yangu, tumeonyesha mchongo, tunaenda tunabinua kule, au sio? Kwa hiyo mimi sitaki nichukie, yani yetu kitu kimoja kwenye mambo yale ya mchongo, lakini sio kwenye mambo mengine hayo.
Basi sio shida sana. Kwa sababu gani? Tutafuta mchumba mwingine. Kwa sababu mtu kama tayari na hela na nini, lazima niwe na mtu wa kunisaidia hata pale nyumbani. Sasa nikae mwenyewe mara hata nikitaka maji ya kunywa, maji ya kuoga, kufua nguo nini, kwa nini basi? Basi lakini mimi nachoogopa sije baadaye tena ukajisikia vibaya.
Sina wivu wala sina kisoko kunywa wala sina kimuemue.
Ah, sio wivu, roho tu.
Kila mtu ana kwake.
So nasema wivu sina lakini roho inauma.
Haitokei kitu kama hicho.
Kweli eh?
Kwa sababu mimi sina hata hisia nawe kwa kweli.
Sawa bwana. Basi mimi langu ilikuwa ni hilo.
Kwa mimi fresh nitakusaidia tu ushauri kwa mwanamke afai na bwana huyo sio.
Sawa.
Nikiona fresh nakwambia huyo bomba.
Sawa kabisa.
Ila tu kwenye mambo yetu haya tuko pamoja. Lakini kwenye masuala haya hapana. Kwa sababu mimi kwa ninachoona nitakuwa na shida kwa sababu wewe siku ukikimbizwa wewe na mimi nimekimbizwa.
Basi haina shida.
Hata mtu akutusaidia wewe kakamatwa hakuna. Lakini wewe ukikimbizwa umechanganyikiwa kiwewe na kukumbatia mke wako mnaondoka kudondoka. Na mimi nikikimbizwa na mjini mauji sijui mifarasi, farasi sijamuonaga. Kwani farasi anatisha?
Utamuona iko siku.
Anaweza kashangaa mapigo mbio kaenda moyo. Nikikimbizwa shangaa kanikamata, kanikumbatia tumelala leo imetulia. Sasa wote ndio tushakimbizwa wajini sana tufuata wote huko ndani ndio tukiingia.
Mchekeni. Sawa.
Poa.
Haya. Siku nyingine.
Haya karibu. Haya karibu bwana.
Zinduna,
Be madam.
habari ya uzima?
Sorry madam, tena za wewe.
Salama. Kulikoni Zinduna? Mahudhurio yako ya shule yanakuwa changamoto sana. Kuna shida gani?
Madam, mimi sasa hivi nikwambie tu ukweli. Yaani mdomo wangu umejaa maji. Yaani siwezi kuongea chochote. Na nahisi hata nikija huko darasani kwenyewe hakuna chochote nitakachoelewa. Kwa hiyo yani wewe, mimi naomba uniache tu na maisha yangu. Siko sawa.
Ila jitahidi kuwa makini.
Tatizo gani kwani?
Yaani amekuwa changamoto kweli ya swala la shule. Mzee Balongo ana changamoto. Bichekeni ana changamoto. Zinduna naye ana changamoto. Yaani hapa sielewi. Unajua nimechanganyikiwa.
Ushawahi kufuatilia lakini?
Nimefuatilia lakini hakuna sababu zinazoeleweka. Lakini itabidi nifanye hivyo.
Fuatilia maana sio kuongea kule.
Yaani sielewi.
Ndio wanafunzi wa siku hizi. Changamoto hatari. Elimu ni ya kwako.
Changamoto sana. Zinduna,
Be Madam.
Naomba uniambie ukweli. Maana wanafunzi wangu wote hawapo darasani. Mzee Balongo hayupo, Mama Kuku haeleweki, hali kadhalika wewe nawe hauonekani. Mbaya zaidi na kuuliza, unaniambia una mengi ya kuongea, lakini mdomo umejaa maji. Sijaelewa hapo, naomba unisaidie hili.
Ujue madam, mimi hapa ni kweli nina mambo ambayo yani yananisumbua akili sana. Ngoja tu leo nikwambie tu leo kweli. Sasa yule bodaboda alipokuja, mimi nikamwambia mimi sipandi bodaboda ya kwangu nikununulia mwenyewe, alafu nilazimisha kupanda. Mimi nikamwambia huna sababu ya mimi wewe kupanda bodaboda hii. Bodaboda sawa, nimenunua mwenyewe, lakini sasa mbona unanilazimisha?
Zinduna, Zinduna. Hebu naomba unipe ushirikiano juu ya hili. Naomba unipe tu jibu kwamba wanafunzi wangu kwa nini hawaji shule. Sasa swala la bodaboda hapa limefikaje? Jamani.
Nani? Yaani mimi sikiliza, madam, acha tu nikwambie ukweli. Yaani tokea nimeanza maisha haya na utu uzima huu niliokuwa nao, alipokuja mwanaume nikamwambia mimi sikutaki, akanipa hela, si akawa ananilazimisha. Nikamwambia koma, mimi ndo Zindu.
Zinduna, naomba tuishie hapa. Naona kama umechanganyikiwa. Ngoja mimi niondoke, maana na ubongo wako utakuwa umecheza huu. Isije katika tatizo hapa nikashindwa cha kuwaelezea watu. Ah, ugali mtamu mwenzangu. Bye.
Hivi mimi nina nini? Yaani mimi kweli leo kushindwa kuongea, yaani sijui kinachonikuta ni nini, yaani au nataka kuchanganyikiwa? Hapana. Huku sasa inako kwenda ni hatari, itabidi tu nimtafute mchungaji aniombee, maana sasa ni too much.
Karibu. Kama nakufananisha.
Ah, ni mimi mama. Mimi ni yule kijana nilikusaidia mzigo siku ile.
Aha! We kijana mwema we. Yaani pale nilikuwa nimechanganyikiwa, yule mzee ananikimbiza nakwambia, kanipa mchongo mwiko kwa na mihela.
Eh, ndio.
Ndio yeye kwa ananikimbiza anataka achukue ile mihela.
Unajua jana nilipita njia hii nikakuona. Kwa vile niko busy nikaona ngoja kwanza niende alafu nitarudi.
Hata kushangaa wewe umepajuaje hapa?
Ah, ndio hivyo nilikuona jana hapa.
Ah.
Eh. Kwa hiyo yule ndio alikupa mchongo.
Ndio yeye nipa mchongo.
Sisi Waswahili tunasema kwamba mchongo mchongoma. Kwa kakupa mchongo alafu kakuchonga.
Ndio kwa anichoma bwana kunisaidia siku ile pale. Yaani mwanangu wewe, yaani hapa umenikuta tu ndo natoka niko kuna duka karibu kununua soda kwa shushia kufanya.
Vipi na wewe, tulia na wewe. Hata ukiona wageni kwa hiyo nini?
Ah.
Mbona una wasiwasi?
Kwani mama unafuga kunguru?
Eh.
Kunguru si afugiki?
Afugiki kama una chakula cha kumpa, kama unacho anafugika, asifugiki kwa sababu gani?
Basi kesho tutaonana mama.
Mbona haraka?
Hapana, nimekuja tu kukusalimia, ndio ungwana.
Haya muungwana wewe kijana. Wewe naye. Jamani, yule baba alikuwa mwema. Kunguru una shida gani na wewe? Hata ukiwa na wageni unataka kujionyesha kama wewe upo. Watakuvizia siku watakulenga wewe. Unavyokalikia kalikia watu hivyo kama hivyo unatia picha mbaya watu wajue kama nafuga kunguru hapa. Sasa wewe nitawaambia mzee Balongo. Au hicho cheni hicho kufunga hicho kinakusumbua, kinakukaba roho eh. Jamani, makubwa. Mimi bwana nitaambia mzee Balongo kama mambo yenyewe kama ndo mtu mwenyewe hueleweki kama hivi jini mwenyewe, siku unakuja kunidosoa mimi mwenyewe. Kama vipi akuchukua wewe akakae naye kule kule. Mimi ulinzi yote alishinda kwa staili hii. Lakini jamani. Nenda kaka unakokaaga pale. Kwa heri. Jamani, nimekuelewa nenda. Bora kashaondoka. Kila ninavyomuelekeza hivyo mzee Balongo akasema kweli ukimwambia anaelewa, kweli huyu jini kweli muelewa huyu. Maana kila nikimuelekeza wageni usiwafokee, anawafokea. Kaa kaa kaa, alokaa nani alosimama? Lakini au itakuwa pengine maana au itakuwa ndio jini miuji kaja kwa staili ya yule mkaka. Maana hapa kapajuaje kwangu? Mi hata siku moja sijamuona katika mtaa huu. Yule sio ndio jini miuji kajibadilisha vile. Ndio maana ikungue kwa nakalika sana. Maji haiko nikalikia tangu alivyotengenezwa yule jini. Tamuiza mzee Balongo kwanza. Haya.
Mzee Balongo. Vipi?
Safi, karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mi jambo.
Ni kama zali kukuta hapa. Mzee Balongo, mwanzo mzee wangu nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida mzee wangu, kwamba unisaidie 300,000 tu nifanye biashara, niko vibaya.
Haya mambo ya namna hiyo bwana sio mazuri. Leo unaomba shilingi 300,000, kesho utaomba 200,000 sijui na nini. Wewe tafuta hela ya kutosha ufanye biashara.
Mzee Balongo, nitapambana, kwani na mtu anapenda shida mzee wangu.
Yaani mimi ndio nikupe hela ya mtaji biashara.
Basi sawa mzee Balongo, kwenye point tuliongea ni ya muhimu. Basi mimi nipate msingi tu wa biashara, mtaji wangu ili nifungue ofisi yangu.
Kwani wewe mke wangu?
Mzee Balongo. Basi ni mimi nataka niwe mke wako ili unipe huo msingi wa biashara.
Kweli?
Kweli mzee Balongo.
Unaweza kuwa mke wangu?
Ndio, kwani nashindikana nini?
Manake wewe kijana bwana. Mimi si unaniona?
Yaani mzee Balongo, mimi nina shida mwanzo, yaani nataka nini sijui nikwambiaje. Kwa kama kweli unakubali ni mkeo, mimi naweza nikawa mke wako, sina shida yoyote.
Maka ujue mimi natafuta mchumba hivyo.
Kweli? Si niko mimi hapa jamani, kwani siwezi kwa mkeo?
Basi ngoja mimi nifanye kweli, ngoja niandae mipango ya kufunga ndoa.
Mdogo mimi hata sasa hivi, yaani nakwambia hata sasa hivi nilivyochoka ya maisha.
Sio haraka sana.
Basi nisaidie.
Hapana hapana wewe, hapana hapana. Hapana.
Mzee Balongo.
Subiri, ngoja baadaye, ngoja ukishaolewa. Sio haraka. Mambo mazuri hayataki haraka bwana.
Mimi mwanzo nina haraka yani, jamani.
Wewe jipe moyo, tulia.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Basi ya mzee Balongo, mimi nitafika, basi usiniangushe.
Hapana, usijali. Mimi siwezi kuangusha. Siwezi kuangusha.
Basi mimi naenda zangu nyumbani.
Haya.
Mzee Balongo jamani, bye.
Bye bye.
Mzee Balongo wewe. Yaani nimefurahi.
Usijali.
Wewe mzee Balongo usiniangushe.
Sikuangushi kabisa.
Kweli?
Mtu mzuri kama wewe.
Jamani. Mzee Balongo bye.
Bye.
Haya. Madamu.
Najma. Mzima?
Mzima na siku.
Safi za siku mbili tatu.
Nzuri upo.
Nipo Najma. Hey, mbona tena umenidanganya kuja tena shule udugu wangu?
Mimi mwenzangu nibadilisha maamuzi madamu.
Maamuzi gani tena?
Mimi nibadilisha maamuzi, nataka kuolewa.
Unataka kuolewa tena?
Ndugu yangu,
Na leo hapo shuleni kwako kuna mwanafunzi wako huyo mmoja.
Mwanafunzi gani? Mpemba
Nampeleka wapi mie yule?
au mzee Balongo?
Bwana. Naolewa na mzee Balongo.
Ha! Mzee Balongo huyu mzee?
Si jamani, si ndio nimeamua kuolewa naye. Nampenda mzee Balongo, ndio maana nimekubali niolewe naye.
Hao ndio kwa sababu mna zile pesa.
Hata sio kweli bwana wewe. Mahesabu ya shule ya shule na ndoa ndoa. Mimi bwana madam sio mimi naolewa na mzee Balongo kwa sababu nimempenda. Sawa. Kocha kufanya mimi siku mbili hizi nakuletea kadi ya mwaliko.
Ama kweli.
Bye.
Pesa sio mwenzetu. Ah, mzee Balongo mara hii anataka kuoa kisa vipesa. Hey. Haya.
Ukunguka toka hoja kwenye nguo zangu hapa jamani, wakungule wengine. Wana matatizo. Osh, osh, kutoka hatoki jamani. Ah. He, katoka huko alokia pale. Kutoka hatoki jamani. Ah.
We. Wewe kunguru unataka kumpigia nini? Mtoto unapozaliwa ukiwa umekuwa unaambiwa unakokwenda uchonge kiti na meza. Ukiuchonga mdomo utarudi na enza. Na anasema kuwa uyaone sio magorofa Kariakoo. Kuwa uione vitu vya duniani. Haya, huyo kunguru kiumbe wa Mungu, wewe unataka kumpiga unampigia nini?
Sasa mimi nikiona nini zaidi ya kunguru?
Wewe si kiumbe kama viumbe wengine hao.
Mbona mtetea sana huyu kunguru?
Sasa unataka kumjua kama kunguru eh? Sasa kunguru nyanyuka kuona. Umemuona eh?